Tulienda kwa ofisi, wakati tulienda kwa ofisi tukaambia ndugu yetu MCA barabara ni mbaya, na wakati ulikuja ACK Steam ulifanya public participation, ukatuambia nini unataka utufanyie. Alituambia tumpe miezi 3 atakuwa ameshughulika na maneno ya barabara. Saa hii tumemaliza mwaka, hii barabara bado haipitiki. So mahali mheshimiwa wako hii tunafanya hii ni warm up, bado tunapanga maandamano. Hatuwezi umia watoto kwenda kwa shule, wa mama zetu, watu wa pikipiki kusumbukana, na sisi afadhali tuwapiganie.
Tujue hii barabara ni kiongozi mgani mwenye anastahili aitengeneze, kwa sababu tulichagua viongozi wetu na wajibiki kwa hii barabara. Mimi kivyangu tu nilikuwa naomba, nataka nijue ni barabara ya MCA ama ya governor ama ya MP, ndio watu weke sawa, tujue hii barabara nani anastahili atengeneze. Kwa majina naitwa Laban Okoa, Vikinge mmoja.
Nani anafaa kuitengeneza. Na tumefanya hivi sababu tumejaribu kulalamika na kulia sana tutengezewe barabara, lakini hakuna siku imetengenezwa. So siku ya leo tumeamua tunakuja, tumeamua kufanya hivi sababu tunafaa kujua ni kina nani, na tukifanya hivi watajitokeza na tuwajue ni wakina nani wanafaa kufanya hii, sababu hii barabara inatuumiza sana.
Na wakati tunakuwa kwa uchaguzi tunadanganywa, kwa sababu sisi vijana tunatumikiwa kwa kudanganywa ya kwamba wanahitaji pesa ndio hizi, tunapiga kura. Tukimaliza tu kupiga kura tunakuta ya kwamba hiyo kura itusaidii. Kitu ya kwanza tukiangalia katika hii barabara kutoka Mkalakala mpaka Khwilwa Road, tunapitia mambo mazito sana. Mimi mmoja wao kama mwendeshaji wa pikipiki nimebeba mzee mmoja, hata sasa tunazika hapa hivi, tunambeba kwa sababu gani? Tulipita na yeye ni kama nimembeba. Kufika barabarani nikaanguka chini na mzee mwenyewe sikumfikisha kwa hospitali kwa sababu barabara ni mbaya. Na tuko na mtu kama MCA wetu ako hapa, tuko na mtu kama mbunge tuko naye hapa, tuko na mtu kama governor na senator tuko nao. Lakini hatujawahi waona tangu tuwachague kwa hii Luanda South. Na wakati tuko nao wanatuambia kwamba watatengeneza. Mwaka ndio hii inaelekea kuisha, tunataka tuingie kwa uchaguzi. Watakuja kutuelezea nini?
Tulichagua viongozi wetu, lakini hatuoni utendakazi. Kama hii barabara ambayo leo tumeamua sisi wenyewe kama wakazi, sisi kama vijana, sisi kama Gen Z, tumeamua leo hii barabara ina shida mingi sana. Maji inapita kila siku, mvua ikinyesha kumefurika, pikipiki haiwezi pita, baiskeli haiwezi pita, mwananchi wa kawaida hawezi tembea. Kwa nadra kuwa hii barabara ina utendamavu. So mimi mwenyewe leo nimeamua kwamba nikuje hapa nifanye Industrial Act yangu ya katiba tuweze kupata utendakazi kamili ya hii barabara kutengenezwa. Ukiangalia kwamba hapa ukitoka Mkhalakhala hadi Huiliva it's around 3 kilometers. 3 kilometers tulinunuliwa basi na mbunge wetu wa Luanda constituency, ambapo basi yenyewe ikitaka kufika kwa shule inatumia about 6 kilometers, lazima ipitie Ekwanda Market ndio ifike shuleni, ambapo ikipitia hapa itakuwa imepunguza mafuta ya wale wanafunzi kutumia, watumia another trip. So mimi mwenyewe nakashifu uongozi uliopo kwa sababu hatuoni manufaa ya uongozi uliopo.
Kwa majina wananiita John Olenyo, nikiwa mkazi wa hii eneo, na kwa hali ya barabara jinsi unavyoona ni kwamba barabara saa hizi zimeharibika zaidi, na barabara ambazo zinapokuwa mbovu zinachangia kwa ajali mingi. Unapata kwamba pikipiki zinaangusha wamama, zinaangusha wazee, watoto, nachangia kukua na utovu wa kukosa kujua ni nini tunafaa tufanye. Kwa sababu leo tunaomba viongozi wetu ambao wanapaswa kutengeneza hizi barabara zetu zote katika eneo ya Luanda South na Mwibona Ward waweze kuwajibika kuhakikisha kwamba barabara zimewekwa kwa njia inayofaa ili wahudumu wa bodaboda wakazi wote kwa ujumla waweze kutumia barabara wakifurahia matunda ya uongozi ambao waliweka katika mamlaka. Barabara zikiwa katika hali mbovu ziko na hatari mingi. Kitu cha kwanza, ukiwa na mgonjwa wa kutaka kupeleka kukimbiza kwa hospitali ni ngumu, kwa sababu barabara kama hii ambayo tuko Mkhalakhala mpaka Huiliva, saa hizi gari haiwezi pita, ambapo ukiwa na mgonjwa inabidi abebwe kwa mikono ndio afikishwe mahali gari inaweza mchukua ama mahali pikipiki itamchukua. Hivyo inachangia kupoteza maisha ya ule mgonjwa ambaye angeweza kuokolewa. Hatari ya pili, wakati bodaboda wanatumia hii barabara, kuangusha wateja ni rahisi,